Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Mchungaji Isaac Chalo, ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia wa muda mrefu. Kwa Kiswahili cha kawaida tunaita mkufunzi mwandamizi. Nimekuwa nikifundisha chuo cha Biblia cha Dodoma, nikaenda Lindi ambako nimekuwa mkuu wa chuo kwa miaka 3, na sasa ninafundisha chuo cha Biblia kilichopo pale makao makuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ninachunga kanisa la mahali pamoja linaitwa CFTI au Christ Followers Temple International ambalo liko Mbweni kama unaelekea njia ya Bagamoyo. Tuko pale, kanisa letu lina miaka michache, lakini tunamuona Mungu anatusaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kufundisha vyuo vya Biblia, pamoja na kuchunga kanisa la mahali pamoja, Mungu pia ametupa sisi ni wakufunzi ambao huwa tunaendesha semina za mahusiano, semina za vijana kabla hawajaingia katika ndoa. Basi tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu. Hiyo ni moja ya baadhi ya huduma ambazo huwa tunazifanya. Lakini pia Bwana ameweka ndani yangu mzigo wa kuongea na Wakristo kwa habari ya kumtumikia Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni ya leo kwa dakika kadhaa ambazo Mungu ametupa, tutakuwa tukiongea habari za kumtumikia Mungu na hasa eneo ambalo Mungu anataka umtumikie. Eneo ambalo Mungu anataka uwekeze nguvu zako, akili yako, ufahamu wako, fedha zako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba muulize mwenzako, unajua eneo ambalo Bwana anataka umtumikie? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya nini unatumika? Zile karama na vipawa ambavyo Mungu amewekeza ndani yako unavitumiaje? Sasa ile ndiyo itasababisha wewe uweze kutathminiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu nyumbani mwa Mungu ameitwa, amewekwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sisi sote ni watumishi, ila utumishi wetu huwa unatofautiana mtu na mtu, lakini kila mtu amewekwa kufanya kitu nyumbani mwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hana kitu cha kufanya. Hakuna mtu ambaye ndani yake Mungu amemwacha tu hivyo hivyo. Lipo jambo ambalo Mungu anakutaka ufanye, na usipofanya, Mungu siku ile katika kiti cha hukumu cha Kristo atakuuliza maswali. Kwa nini hukufanya? Nilikuweka mahali pale kwa ajili ya kusudi hili. Yaani Mungu amekuokoa sio tu baada ya hapa uende mbinguni. Yapo mambo ambayo Mungu anataka uyafanye. Biblia inasema Daudi akisha kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chake alilala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo kusudi la Mungu ambalo anataka ulifanye hivyo hivyo ulivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Si wote lazima tusimame hapa madhabahuni, sio wote lazima tutoke twende tukahubiri mikutano ya injili kule nje, lakini kuna namna ambayo Mungu vile vile ulivyo analo kusudi katika maisha yako, analo kusudi katika kizazi hiki ambacho anataka kabla siku hazijaisha uweze kutimiza lile jambo ambalo Mungu amekuokoa kwalo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema, anamwambia Mungu, anamwambia Yeremia, kabla sijakuleta duniani nalikujua, kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako nalikufahamu, na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuweka kuwa, nimekuandaa kuwa, nimekuita kuwa. Kwa hiyo lile nimekuita kuwa nabii ni kitu ambacho Mungu anasema, anamwambia Yeremia, nimekuleta hapa duniani, nimekuweka kwa kusudi hilo uwe nabii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe na mimi, mwambie mwenzako, na wewe na mimi kuna jambo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sio unabii, lakini kuna kitu maalum ambacho Mungu anakutaka ukitimize, na usipokitimiza Mungu atakudai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niongee namna 10 kwa leo ambazo zinakusaidia kuweza kujua kile ambacho Mungu anataka wewe uweze kufanya. Hizo namna 10 ndizo ambazo na mimi zilinisaidia nikatambua, nikaelewa ya kwamba Mungu ameniita, Mungu anataka nimtumikie katika eneo hili. Hizi namna ambazo ninakufundisha ni namna ambazo na mimi niliweza kutambua kwamba katika hizi namna 10 ninaweza nikajua ya kwamba Bwana ananitaka katika eneo hili. Roho Mtakatifu huwa anasema na sisi. Kuna nyakati anasema kwa sauti, lakini kuna nyakati anasema kupitia mazingira, kuna nyakati anasema kupitia viongozi wetu. Sasa nataka nikuonyeshe njia 10 ambazo Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kujua eneo ambalo Mungu amekuita, anakutaka usimame katika hilo, na kupitia hayo kuna siku Mungu atakupa taji, kwa sababu utakuwa umesimama kwa uaminifu katika eneo ambalo anakutaka wewe uweze kuishi na kuwa hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee hizo namna 10 ambazo kwazo unaweza ukagundua kitu ambacho Mungu anataka uweze kukifanya. Namna ya kwanza, the first way to understand the way that God wants you to serve him, yani eneo ambalo Mungu anataka umtumikie au ambalo anataka wewe uwekeze nguvu, uwekeze muda wako, uwekeze ikiwezekana hata fedha zako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uwekeze muda wako. Unajuaje? Namna ya kwanza ni mzigo au shauku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Shauku, mzigo ni lugha ya Roho Mtakatifu. Shauku, mzigo ni lugha ya Roho Mtakatifu juu ya kitu ambacho Mungu anataka wewe uweze kukifanya. Tunasema shauku, njaa au kiu juu ya jambo fulani huwa ni kigezo ambacho Mungu anakuwa anasema na wewe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 34, Yesu anasema, njaa yangu ndo hii, niatende mapenzi ya yeye aliyenipeleka ili niweze kuikamilisha kazi yake. Kwa hiyo shauku, lile eneo ambalo unasikia shauku nalo, hata katika kanisa au mahali popote pale ambapo Mungu amekuweka, kuna jambo fulani ambalo unakuwa na shauku nalo, unatamani kuona linafanyika, unatamani kuona vitu vinakwenda vizuri. Ile shauku yako, ile kiu yako, lile jambo ambalo nalo ndani ya moyo, si kila mtu analo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile ambacho kinausumbua moyo wako sicho kinachonisumbua mimi. Kwa pale unapoona shauku na mzigo na kiu ya jambo fulani, hapo ndipo ambapo Roho Mtakatifu anakwambia wekeza nguvu pale, omba kuhusu eneo hilo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta mtu yeye ndani ya moyo wake anapenda kushuhudia watu wa namna fulani. Sio kila eneo anapenda kwenda. Kuna mzigo fulani ambao Mungu ameweka ndani yake, na hicho ndio kitu ambacho kinamkereketa, ile shauku, ule mzigo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mzigo na shauku ni eneo ambalo Roho Mtakatifu anaanza kudhihirisha Jambo ambalo Mungu anataka ulitende katika wakati ambao amekuruhusu kuwepo hapa duniani. Na nisaidie kumuuliza mtu aliyeko jirani yako, mwambie hivi, wewe shauku yako ni nini? Kiu yako ni nini katika ufalme wa Mungu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamani kuona nini? Kiu yako ni nini nyumbani mwa Mungu? Hata pale kanisani ulipo, kuna jambo gani linakukereketa, unaona kuna kitu fulani hakijakaa vizuri pale, kuna jambo fulani, yani unatamani kama ungekuwa na uwezo kile kitu ukitimize, kile kitu ukifanye, yani unatamani, unasikia kiu, unasikia yani kuna mzigo, kuna jambo linakutesa, kuna jambo linakusumbua, kuna jambo yani linakukosesha furaha, linakukosesha amani. Yani hapo ambapo unapata shida, hapo ndipo ambapo mzigo na Roho Mtakatifu anataka hicho kitu uweze kukifanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tasema mahali unaposikia mzigo na kiu na shauku, ndipo Roho Mtakatifu anakuelekeza au anakuita au anakuongoza uweze kufanya kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba muulize mwenzako tena, shauku yako ni nini? Lakini unapomuuliza mwenzako, naomba utafakari pia ndani ya moyo wako, hivi mimi shauku yangu huwa ni nini? Hebu jiulize. Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kugundua hicho kitu. Nikupe mfano mmoja katika Biblia. Musa akiwa kwa Farao, habari ya Musa mnaifahamu. Siku moja Musa ametoka kule kwa Farao akaenda kuwaona ndugu zake. Wale ndugu zake ambao ni Waebrania kama yeye. Alipofika kule akakuta wanapigana wenyewe. Kwanza alikuta Mmisri anampiga Mwebrania. Ndani ya moyo wake akajisikia vibaya, akajua huyu anayepigwa ni Mwebrania mwenzangu. Kwa hiyo ndani ya moyo wake akasikia kiu na shauku ya kumsaidia yule anayepigwa ili kumfanya awe salama. Sasa ile shauku, ile kiu yake ya kuona kwamba ndugu zake hawateseki, ule ulikuwa ni wito, ule ulikuwa ni utumishi ambao Roho Mtakatifu alikuwa anamwelekeza ya kwamba hiki ni kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipoenda pale akaona, wala hakuagizwa wala hakuambiwa, yeye mwenyewe alikuta anaanza kumpiga yule Misri, akampiga, akamuua, akamzika, akafunika pale, alafu akarudi nyumbani. Kesho yake akarudi tena akakuta wale Waebrania wenyewe kwa wenyewe wanafanyaje? Wanapigana. Bado akaenda akamwambia, akasema jamani, msipigane, nyinyi ni ndugu. Wakamrudia akamwambia, wewe nani amekufanya kuwa mwamuzi? Unataka kutuua kama ulivyomuua Misri jana? Musa akaogopa na akakimbia, maana taarifa zilikuja kusikika kwamba Musa alimuua Misri na Farao akataka kumuua. Kwa hiyo Musa akakimbia akaenda mbali. Sasa kile kilichomfanya Musa akaenda kumpiga yule Misri na kutaka kuwaamua hawa watu wawili ilikuwa ni kiu yake, ni shauku yake kuona kwamba Waebrania wenzake hawasumbuliwi, hawateswi. Kwa hiyo akawa anatamani kuona wakiwa huru, akawa anatamani kuona wakiishi maisha ya amani. Kwa hiyo ndani ya moyo wake hilo jambo likawa linamsumbua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwambie mwenzako, wewe nini kinachokusumbua? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 14 utakutana na hiyo habari ninakwambia. Sasa hili jambo ambalo lilikuwa linamsumbua Musa ni jambo ambalo alikuja kulifanya baadaye miaka 40 baadaye. Miaka 40 ilipopita, Mungu alikuja kusema naye dhahiri kwamba sasa ninakutuma uende kwa Farao kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wale ndugu zako. Lakini hili ni jambo ambalo alitaka kufanya miaka 40 iliyopita, lakini alikosea kitu ambacho tunaita divine timing, yani kujua majira na nyakati ya nini unatakiwa ufanye kwa wakati gani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Shauku, ule mzigo, ile kiu aliyokuwa nayo ilikuwa ni sauti ya Mungu aliyokuwa anasema naye kwa habari ya kuingia katika kumtumikia Mungu katika eneo hilo ambalo Bwana alikuwa amemwita. Inawezekana kabisa ukawa na kiu, ukawa na shauku na bado unasema mimi sina wito, mimi Mungu hajasema na mimi, Mungu hajaniambia nifanye chochote, lakini ile kiu na shauku uliyo nayo tayari ni sauti ya Mungu kwamba anataka uweze kufanya nini. Unachotakiwa hapo ni kumwomba Mungu. Unachotakiwa hapo ni kusimama na viongozi wako, unawaambia hiki ndicho ambacho nina kiu, nina shauku nacho, naomba kusaidiwa ili niweze kufanya kwa usahihi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaye mzee wangu hapa ananiambia kwamba aliishi Lindi miaka mingapi baba? Miaka 9. Nimuulize swali baba, samahani, naomba nikuulize swali. Ulipokuwa unatoka Mbeya unaenda Lindi, Lindi ya kipindi hicho ya miaka 93 ni Lindi ambayo ilikuwa ni mbaya, lakini huyu baba ametoka Mbeya anaenda Lindi. Ni nini yani ilikuwa kwaje? Ulijuaje kwamba yani ni nini kilikusumbua hadi ukaona ukaacha Iringa, Mbeya, ukatoka Mbeya, Iringa, Morogoro, ukaja hapa Dar es Salaam, ukachoma huko kusini? Hebu naomba useme kitu fulani, maana ninafundisha jambo hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ni kweli kabla sijaenda Lindi nilitaka niende Ifakara. Kuna kanisa hapo washirika 22, mchungaji alikuwa ameshaondoka. Sasa nikaja kwa askofu wangu wa jimbo hili wakati huo, nikamuomba nipeleke kwenye kanisa lile kule. Sasa yeye akaniambia hapana, kule mchungaji tumeshampata, tunangojea gari tu tupakie mizigo tumpeleke pale. Ila kuna sehemu ambazo ziko wazi, Lindi na Mtwara. Sasa kama nikumbuka Lindi na Mtwara, kanisa lote lilikwenda kukorora. Kwa hiyo TAG ilikuwa hamna Lindi, hakuna Mtwara, hata wilaya zote ilikuwa Nachingwea tu na Masasi. Kwa hiyo na washirika wetu wanaokwenda transfer kule kikazi walikuwa kwenye makanisa ya Kipentekosti. Sasa unajua imani ya Kitanzania na zingine za Kipentekosti, tunakuta washirika wanaotoka Tanzania TAG wakienda huko wanapata shida, wanapata shida. Sasa akasema kama nataka kwenda huko nenda huko Lindi na Mtwara. Basi kaja nikamuuliza mke wangu, mke wangu akasema basi twende Lindi. Basi ikawa ndio hii safari yetu ya kwenda Lindi.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee amenisaidia, ameongea vitu vitatu vinne ambavyo nitaviongea huku mbele ya safari. Lakini ndani yake utagundua kwamba kulikuwa na shauku ya kuona kule hakuna makanisa. Kwa hiyo ndani ya moyo wake anaona mzigo na shauku ya kuona pia kule kazi ya Mungu inaendelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 6 utagundua kwamba Nehemia alivyosikia habari ya ukuta wa Yerusalemu na mji umekuwa ukiwa, ndani ya moyo wake akasikia mzigo, ndani ya moyo wake akasikia shauku ya kuona kwamba kwa nini Yerusalemu, ule ukuta wa Yerusalemu umeanguka na hakuna mtu anayejishughulisha kwa habari ya kuinua. Yani ndani ya moyo wake akasikia mzigo, akasikia kuugua, na kutokea hapo akaanza mikakati na mchakato wa kuhakikisha kwamba kule Yerusalemu ukuta unajengwa. Kwanza alisikia huzuni ndani ya moyo wake. Hata mfalme ambaye alikuwa anaishi na Nehemia alivyomuona uso wake akasema, Nehemia, kuna kitu kinakusumbua, mbona hauna furaha, mbona una huzuni? Mfalme alipotaka kujua, Nehemia akasema, ninakuwaje na furaha wakati ndugu zangu kule waliobaki Yerusalemu kule ninasikia kwamba wako katika hali ngumu, maisha wanayoishi ni magumu, lakini pia ule ukuta ambao unazunguka mji wa Yerusalemu nao umelala chini. Akasema sina furaha, ninajisikia huzuni. Yani kule kuwa na mzigo na habari Ya kuona kwamba wale watu wanakuwa salama na maisha yako vizuri. Ile ilikuwa ni sauti ya Mungu ikimwambia hiki kitu ninataka ukifanye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ambao walisikia kabisa sauti ikisema, wengine wanaitwa kabisa na majina, fanya kitu fulani, jenga nyumba ya Bwana, nunua kinanda pale, sijui nunua viti pale. Yaani kuna mtu kabisa unasikia sauti ukigeuka umuone, lakini anakuwa amesema, lakini sio mara zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nilikuwa natoa mfano mmoja kwamba kuna namna ambazo Mungu anasema, kuna nyakati anaweka tu kiu, anaweka shauku, anaweka tu mzigo, huwa ni sauti ya Mungu. Kuna wakati mwingine anasema moja kwa moja kwamba nenda kafanya kitu hiki. Nikaambia hawa kwamba ungekuwepo ningekuuliza wewe, habari ya kuja huku ulisikia sauku, ulisikia mzigo, au ulisikia kabisa sauti ya moja kwa moja?
Bwana asifiwe. Nilikuwa na vipindi vitatu tofauti.
Asante.
Kipindi cha kwanza kabisa nilikuwa Kome Mchangani, Mwanza. Ninafanya biashara za sato, kulangua sato, sangara, naleta mjini pale, napeleka kwenye viwanda vya Tafiko na Katarama. Sasa nikiwa tulikuwa tunanunua barafu kwenye maboti, afu tunakuja kuweka kwenye makontena yetu huku pembeni tunapohifadhi samaki kwa muda kabla tujazipakia kuzipeleka Mwanza. Sasa nilikuwa na singlet na nimevaa kaptula kwa ajili ya kuingia kwenye maji. Natembea hivi nikasikia sauti kabisa.
Asante.
Na niambia, Enoch, njoo nitumikie. Katikisa hivi nasikia nini? Enoch, njoo, mara tatu. Nikaelewa, nikiona ni Mungu kabisa, nikapata ile signal nikajua ni Mungu ananiita. Nikamwambia Mungu, subiri nioe, nijenge, nizae mtoto mmoja, ndio nije nikutumikia. Haikujirudia tena hiyo kitu. Mimi nikaendelea na mambo yangu. Baada ya hapo nikasahau, kwa mwaka 2000 nikasahau. Sasa 2001 kulipita michakato michakato. Sasa nikashangaa ile michakato inaenda tu, nikitaka hiki kuna watu wamekuwa wameshaandaliwa mara hivi. Hata nilipotaka kwenda kusoma akajitokeza mzee Swai akaniambia mimi nitakusomesha, akanipeleka chuo cha Biblia, nimemaliza chuo cha Biblia. Wachungaji, sijawa mchungaji, ila nikawa najadiliwa kwenye vikao vya wachungaji wa Mwanza.
Amen.
Mara wao wanipeleke Kamanga Feri ya Sengerema, mara wanipeleke Gambushi, sijui wanipeleke huku na huku. Lakini mimi baadaye nikajisikia kusoma tu. Sasa nikaomba form Dodoma, nikaendelee kusoma, chukue degree yangu. Sasa baadaye nilipojaza ile form, nilipompelekea mzee Soya akaniambia, mimi nimefikia hapo, nenda kazini. Baada ya kwenda kazini mambo mengine yataendelea, la sivyo mimi sitaweza kukusomesha degree. Basi nikasikia moyoni mwangu nenda Dar es Salaam. Hiyo moyoni ilikuwa ni mzigo tu na shauku ile ambayo haiwezi kupingika ile. Yaani no way, hakuna kitakachonizuia. Sina nauli, sina nini. Niliinuka na suti, nikaenda kwa mzee Piganio. Nikamwenda kumuuzia suti. Sasa piga picha, mimi nilivyo mfupi na mzee Piganio ni mrefu. Nikaenda kumuuzia suti mzee Piganio. Mzee Piganio akachukua ile suti akaenda nayo chumbani. Baadaye akatoka na shilingi 30,000, nakumbuka kitu kama hicho. Akanipa. Ndio ikawa nauli ya kuja wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Nakuja Dar es Salaam sina connection na mtu wala sijaitwa na mtu yoyote.
Sawa?
Nikafika pale station, kutoka hapo ndio hivyo nikapokelewa na mtu nisiyemjua. Nikakaa Ilala kwake siku tatu, baadaye nikakutana na ndugu yangu tukashindanwa. Yeye alikuwa na nguvu za giza, akaniambia unaniharibia vitu vyangu. Nikatoka nikawa nakaa kanisani. Nikakaa Magomeni pale kwa kipindi cha sasari. Baadaye ndio nikahamia kwa Mdobiru. Kule kwa Mdobiru ndio nikakutana na Pelina sasa. Kwa nikiwa pale ndipo sasa nikasikia tu nikamwone Muhiche. Yaani nasikia tu na ile sikia tu. Naenda Muhiche akanipeleka wapi kule Rufiji, Kibiti. Nikamuuliza hii ni Dar es Salaam? Akaniambia Pwani. Nikamwambia mimi Mungu ameniambia nitumike Dar es Salaam. Hata kama ni polini, mzee iwe Dar es Salaam. Akaniambia wa ajabu sana. Kanisa lilikuwa na watu 50, lina uwanja wa heka 1.5, kuna nusu heka uwanja ya mchungaji, na liko pale Kibiti mjini karibia na NMB benki. Lakini kakataa. Baadaye ndo akanileta Mwasonga.
Kaenda Mwasonga, kamuuliza, akaniambia Dar es Salaam, nikakubali pale alipombacho ndio ningekuwepo mie. Baadaye akaniambia lakini kuna kiwanja kingine, twende tukione, ndio akanileta hapa. Nilipofika hapa nikaanza kuomba tu, nikanena basi, amani kabisa, burudani.
Ukasikia amani. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Miaka 17 iliyopita.
Miaka 17 iliyopita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshaniongelea mambo manne ambayo nitayataja hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kujua kwa uhakika kwamba hiki ni kitu ambacho Mungu anataka aseme na mimi. Kwa hiyo la kwanza alisikia kabisa sauti, Enoki, Enoki, Enoki. Kwa kuna watu wao wanasikia, lakini kuna nyakati unasikia mzigo, unasikia msukumo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na msukumo ule wa Roho Mtakatifu huwezi kuupinga. Unapojaribu kushindana nao unakosa amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojaribu kufanya tofauti na ule msukumo wa ndani unapata shida. Yani unajisikia vibaya sana. Nitaongea huku mbele ya safari. Kwa hiyo amesema habari ya sauti. Lakini kuna jambo lingine ambalo amelitaja, nitaenda kuliongelea hatua inayofuata, ni ushuhuda wa nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ya kwanza tumesema mzigo wa ushauku, ya pili sauti, unasikia kabisa fulani nimekuita unitumikie. Lakini ya tatu hii hapa ni ile ya ushuhuda wa nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hajawa mchungaji, lakini kwenye vikao kuna watu wanaona kitu ndani yake, wanasema, wanamjadili, wakati mwingine wanaamua hata wampe kituo fulani aende akasimamie. Kwa hiyo yeye alipo pale, pengine hata kabla hajasikia, lakini watu wengine Mungu ndani yao anaongea kitu kuhusu yule mtu, jinsi wanavyomuona au jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anawaonyesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine watu wakisema kitu kuhusu wewe, iwe ni habari ya uimbaji, iwe ni habari ya utoaji, iwe ni habari ya kufanya kitu fulani, wakikwambia kwamba jambo fulani, usistuke, usipige kelele, huo ni ushuhuda wa nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa mchungaji isikupe shida, usianze mimi sio mchungaji. Ushuhuda wa nje huo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiitwa mama mchungaji, nani mama mchungaji? Huo ni ushuhuda wa nje. Watu wanaona kuna vitu ambavyo wewe huoni, hujijui kisogo chako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hujioni kisogo chako, wanaokuona wanakwambia mwinjilisti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata ukiomba unaomba kiinjilisti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa unakaa kichungaji, wanasema mchungaji, unaanza oh, mchungaji. Yani matendo yako ni kichungaji. Yani unavyofanya umekaa kama mzee wa kanisa, ukitembea umekaa kiinjilisti. Yani kila kitu unachofanya wanaona, vinaonekana, kuna ushuhuda wa nje. Tukikuita mama mchungaji, sisi sio vichaa, tumeona ndani yako kuna vitu ambavyo vinafaa kulelewa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji.